Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesema atahakikisha uchaguzi mkuu ujao nchini humo unafanyika kwa amani na utulivu. John Ojambo anaripoti.
Rais Museveni ametangaza kwamba yeyote atakayehatarisha usalama wa Uganda kupitia uchaguzi na maandamano atashughulikiwa moja kwa moja, akisisitiza kwamba malengo makuu ya chama tawala cha NRM yalikuwa kuwalinda raia wote pasi na kuzingatia misimamo ya kisiasa. Amewaondoa shaka raia waliokuwa na hofu ya hali ya usalama msimu huu wa uchaguzi, akifafanua kwamba jukumu la kuwalinda na mali zao lipo mikononi mwa serikali.
The elections will be peaceful.
Uchaguzi utakuwa wenye utulivu na hiyo ndio mojawapo ya sababu ya sisi kujitosa kwenye vita.
Because that's what we fought for.
Wanaojaribu kuleta michezo tunawaambia poleni sana.
Nobody is going to disturb our elections.
Hakuna yeyote atakayejaribu kuminya haki ya kila raia kuishi kwa amani.
That's what we fought for. And anybody, I know all these games which have been played here by the foreigners.
Rais Museveni amewapa jukumu raia wote kuheshimu sheria endapo wanahitaji amani. Museveni vilevile amewaelekeza wakuu wa usalama kuwasilisha ufafanuzi zaidi wa maandishi kuhusu vifo vya watu wanaodaiwa kupigwa risasi kimakosa wakati wa maandamano mwezi uliopita jijini Kampala, akionya kwamba afisa yeyote atakayepatikana na hatia ya mauaji ya kukusudia atachukuliwa hatua kali. Hakikisho lake linatolewa wakati kampeni za kisiasa zimeendelea kushika kasi miongoni mwa waniaji wote, zikiwa zimesalia siku chache tu uchaguzi mkuu kuandaliwa. Nikiripotia ITV kutoka Kampala, mimi ni John Ojambo.
Baadhi ya wananchi wamejibu swali letu la kimajoto ambao lilihoji kufukuza viongozi wanaoshindwa kusimamia miradi. Je, ni suluhisho kwa usimamizi wa miradi hiyo? Tutazame maoni katika mtandao wa Facebook kuweza kujua wananchi wanasemaje. Anaitwa Ombeni Eliwaha wa Monduli, Arusha, anasema ndiyo, kwani mimi naona itakuwa suluhisho kwa sababu ameshindwa kuwajibika kama inavyotakiwa. Huyu anaitwa Gilbert Manda kutoka Dar es Salaam, anasema ndiyo, kufukuza viongozi hao inasaidia sana kwa kuwa anasema atakayeletwa kuendeleza miradi hiyo atafanya kazi nzuri, akijua akishindwa tu atafukuzwa. Na mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani.